Guarantee haki ya kujitetea, na that is a constitutional right. Ukitendewa madhambi lazima ujitetee, kwa hivyo lazima tungejitetea because that is in the constitution. Na hapana, siwezi, hiyo ni uoga.
Lakini si ungeresign? Ungeresign.
Mimi am not a coward, I'm a Mau Mau fellow. Sasa wewe ukiwa muoga, ati ukitishwa unaenda chini ya meza, siwezi. Hata nilikuwa nimeambiwa nijiondoe, nipewe pesa niende, siwezi kubali, kwa sababu sikuwa nimefanya makosa. Yangu ilikuwa ni kusimama na ukweli. If I had resigned, those accusations nilikuwa nawekelewa ikionekana ni ya ukweli. I am not like that. I'm a fighter and I stand with my rights and I'm in court fighting for my right. Not that I want to go back to the office, I'm not interested, but I want to fight for my rights because hizo haki zimekuwa guaranteed in the constitution. I was fighting from inside. Si ati sikuwa napigana, ndio nilitolewa. Kama singekuwa napigana kutoka ndani, singetolewa. Na nilikuwa na nafasi nzuri ya kunyamaza, niendelee kukaa pale kwa ofisi, nikuwe na mandege, nikuwe na askari na pikipiki ya kuniongoza, nikae vizuri, nitembee vizuri, ninyamaze, Wakenya wahangaishwe. I had that option. Lakini mimi ni mzalendo. Niliamua kupigana nikiwa ndani, ikafika kiwango rais akaona wezekana mimi because mimi napinga kila kitu ile ambaye si mzuri. Anything good I was supporting. Ile ambaye haifai napinga nikiwa ndani. Kwa sababu mimi ni mtu wako na msimamo. Na uliona hata ile mashtaka nililetewa pale ni kwamba mimi nakataa kutii amri ya rais na amri ya serikali ya kubomolea watu. Nimesema siwezi kubali watu wabomolewe. Kufukuza watu kwa market mimi nakataa. Gen Z kuuawa mimi nakataa. Mimi sipingi kwa sababu niko nje. Nilikuwa napinga nikiwa ndani. Na ndio nilitolewa kwa sababu nilikuwa napinga. Kwa sababu mimi ni mtu yuko na msimamo. Na sio lazima ati nikae pale ati nikubali kila kitu nikuwe Mr. Yes sir, ati ndio mimi niendelee kuishi vizuri. Ikafika kiwango rais akasema wewe unapinga kila kitu, mimi siwezi kaa na wewe. Uchaguzi.
Lakini ilifika mahali, Your Excellency, mpaka ukaomba msamaha.
Nilisema unajua mimi ni Mkristo. Nikasema rais, kama nimekosea nisamehe. Because that's what Christians told me to do. Unajua watu ya kanisa walikuja wakaniambia since there is a problem, huyu rais anasema ni Mkristo, so omba msamaha tuone. Nasema basi mimi sina shida. Mabishop walikuja kuniomba, nasema okay, kama nimekukosea nisamehe because I'm a Christian and rais anasema ni Mkristo. So watu ya kanisa waliniambia, nilikuwa nimekataa, lakini wakani convince. Nasema mimi sijakosa, mimi nimeongea ukweli. Wanasema bana, wewe ni Mkristo, omba msamaha tuone. So hiyo nikafanya. Number 2, mambo ya uchaguzi. Hakuna uchaguzi iliibiwa. Acha nikwambie ndugu yangu, hakuna uchaguzi iliibiwa na hakuna uchaguzi itaibiwa Kenya. Siku sheria ya uchaguzi ilibadilishwa, kura inapigiwa na kuhesabiwa kwa polling station, ndio mambo ya rigging ilifika mwisho katika Jamhuri ya Kenya. Na watu wasikuwe na wasiwasi, hakuna uchaguzi William Ruto ataiba. Kwanza ile margin tutamshinda naye, hata Supreme Court hii anajaribu kuunda yake hataenda, itakuwa gap kubwa sana. Tutafanya vile tulifanya wakati ya 202, 202, because the gap was very huge. As long as uchaguzi unapigiwa polling station na unaweka quality agents, it is difficult to steal an election. And all we need to do is to be alert na kuwa na agents sawasawa. The quality of the agent is what determines the outcome of an election. And as long as kura inahesabiwa pale kwa polling station, you cannot coordinate rigging. So we won, but only with 200,000 votes. And what we must do now is to make sure that we win with a very big margin, so that hata mambo ya kusema iliibiwa haikuibiwa imekuwa kando.
What about the issue of scrapping ID vetting in Northeastern? Don't you see that is a loophole? Inaweza tumika?
Well, hata mambo ya hiyo ya ID, mambo ya maana sana, hata sio mambo ya kura, ni mambo ya usalama wa nchi na the dignity of.